Watetezi wa ligi kuu nchini Tusker sawia na vilabu vingine wanakumbwa na donda sugu la ukosefu wa mabao. Kati ya mechi sita, timu hiyo imefunga mabao matano pekee na Jumamosi hii watachuana na Ulinzi Stars. Je, wamepoteza makali yao katika ligi hii?
Kila mpenzi wa soka kinachomvutia zaidi ni mabao, lakini kwenye ligi kuu nchini mambo ni tofauti. Msimu huu kumekuwa na ukame wa mabao kwenye ligi kuu nchini, kwani washambulizi hawajakuwa wakitikisa nyavu kama ilivyotarajiwa, suala ambalo kocha Robert Matano alionekana kutilia mkazo kwenye mazoezi yake hii leo.
Na hiyo ndio football. So without scoring, bila kufunga mabao pia hujacheza vizuri. Hakuna mtu atajua umecheza mpira. So lazima tufanye hiyo, ndio imekuwa problem.
Tangu mwanzo mwa msimu huu Tusker imefunga mabao matano pekee. Kocha Matano anaonelea kuwa vilabu msimu huu vimebadili mbinu ya mchezo, kwani walinda ngome wanamudu mpira kwa muda mwingi wakati wa mechi.
League is competitive. You don't see main spaces where they can create to score goals. So that's why you see those goals are not many. But no team willing to attack. There are people play cautious game.
Kwa sasa mabingwa hao wapo katika nafasi ya 12 na alama 9, lakini kocha huyu anasema kuwa watarejea tena kileleni, kwani wangali wako na mechi tatu ambazo bado hawajacheza.
No, we are not playing alone. We are playing with others also. They are preparing. So we have started. We'll start with the low pace and we are coming up well.
Tusker itachuana Ulinzi Stars wikendi hii katika uwanja wa michezo wa Nyayo. Victor Ogale, KTN Michezo.